Mimi nimepokea kwa furaha kubwa sana kupatikana kwa tuzo hii kwa Profesa Abdulrazak Gurnah. Kwanza kwa sababu ni mwandishi ambaye nimesoma kazi zake katika riwaya zake 10 ambazo ameziandika, na nimesoma kama 5 hivi na nilikuwa ninasoma nyingine kipindi hiki. Kwa hiyo ametangazwa kwamba ameshinda, nina riwaya yake on my bedside table. Kwa hiyo I felt so good. Lakini pili I felt good kwa sababu ni Mwafrika wa kwanza katika kipindi cha miaka 40 hivi baada ya Wole Soyinka. Na kama baadhi yenu mtakuwa mnafahamu kwamba Wole Soyinka ametoa kitabu kipya baada ya miaka 40 au 50, something like that, au 48 hivi. Alikuwa hajaandika kabisa toka ameshinda Nobel Prize. Kwa hiyo na ni wakati huu huu pia ambao Wole anaelezea kitabu chake kipya, tunapata tena Mwafrika mwingine. Kwa hiyo ni Mwafrika wa kwanza toka Wole Soyinka, lakini ni Mwafrika wa kwanza wa kutoka upande huu wa Afrika Mashariki. Na kwa kweli mimi wala sikutazama tamko hili katika jicho linalozungumzwa sasa la uraia na utaifa. Mimi nilitazama tu kwamba huyu Mzanzibari Mwafrika Mashariki wa kwanza. Watu wengi tulikuwa tunatarajia kwamba Ngugi angekuwa ni Mwafrika Mashariki wa kwanza kupata tuzo hii ya Nobel kwenye fasihi, lakini bahati nzuri imeanza kwa Abdulrazak, na hata katika kila mwaka ambaye anakuwa listed ni Ngugi, Ngugi, Ngugi. Na hata ingekuwa Ngugi ndo ametangazwa leo, ningefurahia sana na ningeona kwamba ni jambo la kujivunia kwa Afrika ya Mashariki kuweza kutoa mshindi wa Nobel ya mshindi wa tuzo ya Nobel katika eneo la fasihi. Lakini baadaye nikaona mjadala kwenye mtandao wa kijamii hasa Twitter kuhusiana na swala la manake vyombo vyote vya habari vya kimataifa vimeandika Mtanzania ameshinda, na kukawa kwanza na mjadala, sio Mtanzania ni Mwingereza. Baadaye pia mjadala ukahamia kwamba ni Mzanzibari, na hapajakuwa na dispute kwenye chombo chochote kile cha habari cha kimataifa. Hata wale ambao walianza na Mtanzania ameshinda, they waliandika kwamba Zanzibari born, na hata wakati wanatangaza Zanzibari born, hakuna mtu ambaye anaweza kudispute hilo. Na ni muhimu sana pia na kina Peter watatusaidia wanasheria hapa kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya uraia na utaifa. Uraia unaweza ukauvaa na kuuvua unavyotaka. Utaifa unazaliwa nao na unajitambulisha nao. Na ukisoma maandiko ya Abdulrazak katika vitabu vyake 10, vitabu 9 characters wake ni Wazanzibari. Vitabu 9 kati ya 10. Kitabu kimoja setting yake ni eneo la Maziwa Makuu. Hicho kitabu ambacho kinaitwa Paradise ambacho ndio kimempa tuzo, setting yake ni eneo la Maziwa Makuu, na amekiandika kama riwaya ambayo inaenda kuvunja vunja narrative ambayo ilikuwa imetengenezwa karne ya 18 na mwandishi anayeitwa Conrad, ambapo aliita bara la Afrika bara leusi, akirifaa mambo ambayo aliyaona Kongo.
Kwa hiyo Abdulrazak ameandika kubadili mtazamo wa dunia kwamba hiyo Afrika ambayo Joseph Conrad aliiandika ilikuwa ni Afrika ambayo imeshamiri, ilikuwa ina miji, ilikuwa ina biashara, na ndio The Paradise inaelezea hilo, na ukisoma Paradise na ukisoma kitabu cha Joseph Conrad kuhusiana na The Dark Continent, unaweza ukaona kabisa na yani, jana kwenye Twitter nilisema kwamba hili ni antithesis. Paradise ni antithesis ya Bwana Joseph Conrad ambaye aliandika very negatively kuhusu Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi nimesema na nimeandika mahala na hii ndio namalizia kwamba Abdulrazak aliondoka Zanzibar kwa sababu mbalimbali. Sababu kubwa ni kutafuta elimu, kwa sababu mtakumbuka kipindi kile baada ya mapinduzi hapakuwa na elimu ya juu ya sekondari. A levels zilifutwa na serikali ya mapinduzi Zanzibar wakati ule wa utawala kina mzee Karume na kina Abdulrazak, na sio wao tu, hata ukizungumza na wakati akiwa bado hai marehemu Maalim Seif, au ukisoma kitabu cha Maalim Seif anaeleza yeye ilibidi aende chuo kikuu kama mature entry, kwa sababu baada ya kumaliza masomo ya sekondari hakuweza kwenda chuo kikuu kwa sababu ilikuwa ni sera ya serikali ya mapinduzi Zanzibar kutowapeleka chuo kikuu. Babu Juma Duni Haji bado yu hai, pia anaweza kueleza, na wengine na wazee wengi wa Zanzibar ambao baadaye walifanikiwa kwenda chuo kikuu walikwenda kama mature entry. Kwa hiyo nilisema kwamba Abdulrazak aliondoka Zanzibar, lakini Uzanzibari haukumuondoka Abdulrazak, na unauona huo Uzanzibari wake kwenye kazi zake zote za fasihi ambazo aliandika. Kwa hiyo tufurahi, tushangilie, na huu ni ushindi ambao kama ambavyo wa Nigeria wanashangilia kwa Wole Soyinka, ni ushindi wa miaka 50. Yani inawezekana ikachukua another 50 years kabla eneo hili la Afrika Mashariki au hata bara zima la Afrika kutoa mtu ambaye anaweza pia akashinda tena tuzo kama hii. Kwa hiyo tufurahi, tujadili. Mijadala ni jambo zuri, kila mtu hoja yake iheshimiwe, muono wake uheshimiwe, lakini muhimu zaidi tufurahie mafanikio makubwa ya mwanaafrika Mashariki huyu, Mzanzibari huyu ambaye ametoa sifa kubwa sana kutoka eneo letu hili kwa kushinda tuzo zake, na tusiishie kuzungumza, tusome vitabu vyake. Asanteni sana.
Okay, asante Mheshimiwa Zitto Kabwe kwa maneno yako. Nina maswali kadhaa. La kwanza umesema umesoma vitabu takriban vitano kama nimekunukuu vizuri vya Abdulrazak Gurnah. Katika vitabu vyake 10 karibuni nusu ya vitabu vyake umeshavisoma. Nini kilikuvutia kusoma sana vitabu vya huyu mpaka vitano vya mtunzi mmoja? Ni kwa sababu ya asili yake ama kile anachokiandika huwa kinakugusa sana? Mheshimiwa Zitto.
Kwanza ilinichukua muda mimi kumfahamu Abdulrazak kama mtunzi, na nilikuwa tu nasoma siku moja. Mimi nasoma kila nikiamka, nasoma gazeti la The Guardian la Uingereza na nikakutana na mapitio, yani review ya kitabu chake cha Gravel Heart ambacho kimetoka mwaka 2017. Kwa hiyo ndio nikaanza kukisoma. Kwa watu ambao huwa wanafuatilia kila mwaka, huwa naandika orodha ya vitabu ambavyo nimesoma. Kwa wale ambao walisoma orodha ya vitabu ya mwaka 2019 watakuta kitabu hicho nimekiorodhesha mwaka huo 2019. Sasa baada tu ya kusoma, ni kitabu ambacho kinakupa historia ya Zanzibar kwa muono tofauti sana, sio unavyovisoma shuleni hadithiwa na watawala au hata wanasiasa wa pande zote mbili. Unapata historia ya Zanzibar inayohusu watu wa Zanzibar kupitia simulizi, familia, migongano ndani ya kifamilia, madhara yaliyotokana na Na mapinduzi, changamoto ambazo watu walipitia. Kwa hiyo nilivyosoma tu kitabu kile nikaona kuna orodha ya vitabu vyake, ndio nikaanza kununua. Lakini pili, mmoja wa shemeji zangu alikuwa anafanya PhD wakati huo pia, na nilikuta na hicho kitabu cha Gravel Heart. Akasema yeye PhD yake anasoma masuala ya wahamiaji, yani migrants kwa kupitia kazi za Abdulrazak Gurnah. Kwa hiyo sasa yeye ndiye alikuwa na vitabu vyote, kwa hiyo akaanza kunirundikia vitabu, kunirundikia vitabu mpaka hapo. Lakini kama unataka kuielewa historia ya Zanzibar bila makando kando ya kisiasa, kuielewa historia ya Zanzibar kutoka kwenye jicho la mtaani, yani la Malindi, la Mkunazini, la Mji Mkongwe, usome vitabu vya Abdulrazak Gurnah kwa sababu inaeleza all the intricacies, the families na nini, the pre-independence Zanzibar, pre short term revolution, post independence Zanzibar, na mpaka ye mwenyewe alivyorudi Zanzibar mwaka 1984, kitabu chake, kuna kitabu kimoja ambacho amekiandika ambao mimi mara zote wanasema hiki ni autobiography yake, kinaitwa Admiring Silence. Anaelezea kuhusu Mzanzibari aliyeondoka miaka 60 then akarudi na mabadiliko yalikuwa yanafanyika. You see Zanzibar ya 84, 80 all the way, na unaona anaelezea characters wake ni wengine, lakini unajua hapa anamzungumza Mwinyi, mzee Mwinyi, hapa anamzungumza Maalim Seif, hapa anamzungumza Aboud Jumbe, hapa anazungumza na, lakini characters ni wengine, atakutajia sio Hashim, sio Yusuf, sio nani, lakini you see kwamba anazungumzia hiyo historia. Kwa hiyo ningewa encourage sana kwa kweli msome. Kwa hiyo mimi nilisoma kimoja By the Sea, na hicho ndio kilichonifanya nisome vingine. Mimi nilisoma The Gravel Heart, then nikasoma By the Sea, nikaanza kusoma vingine kwa msaada huo wa shemeji yangu ambaye alikuwa anafanya PhD katika literature pia.
Okay. Mheshimiwa Zitto, asante. Swali la pili. Umesema katika vitabu ulivyovisoma kimojawapo ni Paradise ambacho alikitoa mwaka 1994 na ndicho kitabu kilichompatia tuzo. Ulisema ndio kimempatia tuzo ya Nobel Prize aliyoipata jana, si ndio kaka? Sasa swali langu
Citation ya citation ya tuzo ni ya kutoka Paradise, ndio ambacho Nobel Committee imekitumia, lakini ni kazi yote, sio kwamba ni kitabu kimoja ndio kimempa tuzo.
ah, okay.
Ni I mean, ni kazi zake zote za fasihi ndio zimempa tuzo, lakini Paradise ndio ambayo imetumika kwenye citation ya Nobel Prize.
Okay, sawa. Sasa huyu nani Mheshimiwa Abdulrazak Gurnah anakuwa ni Mwafrika Mashariki wa pili kuchukua tuzo ya Nobel akitanguliwa na Wangari Maathai, huyu mama wa kutoka Kenya ambaye alichukua tuzo mwaka 2004, Wangari Maathai, na huyu sasa Gurnah anakuwa ni Mwafrika Mashariki wa pili kuchukua hii tuzo kubwa kabisa na yenye heshima duniani. Ina impact gani kwa Afrika Mashariki na ina impact gani duniani kwa Mwafrika Mashariki wa pili kuchukua hii tuzo? Mheshimiwa Zitto.
Lienda ni muhimu kwanza pia, na hii ni kama sehemu ya kuelimishana. Hizi tuzo ni tofauti, unajua. Tuzo ya Wangari Maathai ni tofauti na tuzo ya Abdulrazak Gurnah. Ndio maana hata jana nilishangaa, uliona lile tangazo la wizara sio ya michezo, sio wizara ya habari inasema tuzo ya amani ya Nobel ya fasihi. Hapana. Nobel kuna Peace Prize ambayo ndio kama ilitolewa kwa Wangari Maathai au sasa hivi imetolewa kwa waandishi wa habari au ile mwaka juzi aliipata yule waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed au aliyopata Obama. Ile ni Peace Prize, sio ya fasihi, yani ya literature. Ya literature Abdulrazak Gurnah ni Mwafrika Mashariki wa kwanza na ni Mwafrika wa kwanza tangu Wole Soyinka aipate miaka takribani 40 iliyopita. Kwa hiyo ni muhimu sana kutofautisha hili, na hii confusion nimeiona hata kwenye discussion kwenye Twitter, na nimeona mpaka serikali imekosea, Wizara ya Habari imekosea. Hizi tuzo ziko tofauti. Kwa hiyo tuzo ya sayansi kwa mfano ya physics ambayo imeenda kwa wale yule Mmarekani na Mjerumani mwaka huu, au tuzo ya chemistry au tuzo ya amani ambayo imechangiwa na wale waandishi wa habari wawili, mmoja Mfilipino mwingine Mrusi. Ni tuzo tofauti tofauti. So tuzo ya Abdulrazak na tuzo ya Wangari Maathai ni tuzo tofauti. Sasa faida yake ni faida ni kubwa kwa sababu ina kwanza yeye mwenyewe Abdulrazak, kama mmefuatilia wale watu ambao mlikuwa mnatafuta vitabu vyake online, vitabu vimekwisha. Yaani kazi zake ambazo amezizalisha miaka na miaka zimekwisha, na bei za vitabu vyake zimepanda sana. Kwa hiyo inamsaidia na yeye mwenyewe. Nilisoma interview yake ya mwaka 2010, alihojiwa na magazine moja inaitwa Politico. Alizungumzia tuzo namna ambazo zinafanya watu wawajue waandishi. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini la pili, mijadala kama hivi, naona leo tunajadili kuhusu Abdulrazak Gurnah. Watu walikuwa hawamjadili Abdulrazak Gurnah. Tukiulizana hapa ni wangapi ambao wamewahi kuona kazi yake yoyote hata moja, ni wachache sana ambao wamewahi kusoma hata reviews tu za vitabu vyake, lakini sasa hivi watu wengi wataenda kusoma kazi zake. Kwa hiyo kazi zake zitaweza kufahamika zaidi. Lakini pili, zile kazi ambazo hazitakuwa na controversies zinaweza sasa zikaanza kutumika hata kwenye mitaala yetu. Muhimu sana hili neno controversies zieleweke, kwa sababu namna ambavyo maudhui ya maandiko ya Abdulrazak yanawakera watawala, kwa sababu yeye anakupa muktadha mwingine, narrative nyingine, kwa mfano kuhusu mapinduzi, kwa sababu familia ya Abdulrazak haikuwa familia ya ASP wala haikuwa familia ya Umma Party, ilikuwa ni familia ya Nationalist Party, ZNP, the so called. Jamani, naomba ni attend kazi nyumbani hapa kidogo, tutaendelea, endelee na
Okay, asante Mheshimiwa Zitto. Basi baadaye ukipata fursa tena utajiunga na sisi.
Abdulrazak. Kama nilivyosema hapo mwanzo, hajawahi kuuacha Uzanzibari wake. Aliondoka Zanzibar, lakini Zanzibar haikumuondoka, na ndio maana kama nilivyoeleza katika vitabu vyake 10 vya fasihi alivyoandika riwaya 10, riwaya 9, wahusika wake wakuu characters na main characters walikuwa ni Wazanzibari, na hata setting ni Zanzibar, Mombasa, UK, different parts of UK. Na riwaya moja tu ile ya Paradise ndio ambayo setting yake ni eneo la Maziwa Makuu. Na kama nilivyoeleza hapo awali ni kuweka muktadha mwingine, yani an alternative narrative tofauti na narrative ambayo wazungu waliiweka kuhusu bara la Afrika kuwa the dark continent. Kwa ninavyomfahamu Abdulrazak ni mtu ambaye muda wote alikuwa pamoja na jamii ya Wazanzibari, na Wazanzibari wanaonisikiliza hapa watalithibitisha hili. Marafiki zake wakuu ni Wazanzibari. Huko watu ambao wako diaspora wana harusi, wana misiba, wana nini. Abdulrazak anashiriki kwenye masuala ya kijamii ya Wazanzibari. Kwa hiyo hajawahi kushed off Uzanzibari wake, na ni muhimu pia kukumbuka kwamba Abdulrazak ameondoka Tanzania akiwa na umri wa miaka 19, 20, kwa sababu kuna maeneo mengine wanaandika wanasema 20, wengine wanasema 18, ni around that 18, 19, 20. Kwa hiyo aliondoka akiwa ni mtu mzima tayari.
Mwaka 1968 kwa ajili ya hiyo kwenda kutafuta elimu kama nilivyoeleza. Baada ya mapinduzi, serikali ya mapinduzi Zanzibar ya ASP ilizuia vijana kusoma elimu ya juu. Kwa hiyo aliondoka akiwa anajua, ana ufahamu wa jamii yake, lakini pia alirudi, alikaa muda mrefu toka 68 mpaka alipomaliza masomo, alipoanza kufundisha chuo kikuu mwaka 1984 alirudi Zanzibar na amekuwa akirudi mara kwa mara, na ana familia ya watu wake, ndugu zake, jamii zake Zanzibar. Kwa hiyo hajawahi, na hii ni muhimu sana kulizingatia, na hata kazi zake, yaani yeye kujiweka kwake na nyumbani ni kazi zake. Mtu ambaye amesoma kazi zake za fasihi anamuona Abdulrazak as a Zanzibari kindakindaki more than anything else. Sasa Lienda umeuliza why amededicate tweet kwa Afrika. Abdulrazak, na ningefurahi sana kama kwenye mjadala kama huu mtu kama Ahmed Rajab angekuwepo, sababu ndio rafiki yake mmojawapo mkubwa. Abdulrazak ni a pan-Africanist, ni ile kizazi cha Waafrika kinachoamini kwenye Afrika moja, ni pan-Africanist through and through, sio wa kuokota okota, yaani wa leo kama maslahi yako hivi ni Pan-Africanist, kesho hapana, all the time. Na ndio maana hasa kitabu chake ambacho ni highly acclaimed, The Paradise, kilijaribu kuput an alternative narrative kuhusu Afrika tofauti na ile ambayo iliandikwa na kina Joseph Conrad kuhusiana na Congo na the Dark Continent and the likes. Kwa hiyo that dedication kwa watu wanaomfahamu Abdulrazak hawakushangaa kwa sababu he sees Africa as Africa, yani ni the Nkrumahist, hiyo generation hiyo ya wanaoamini katika umoja wa Afrika, not huu umoja wa Afrika or the African Union, the Pan-Africanism spirit. Na ndio vizazi, yani daraja lake ndio daraja la kina Profesa the late Abdulrahman Babu, ingawa yeye hakuwa comrade, hakuwa Umma Party, yeye alikuwa upande wa Nationalist Party, lakini within Nationalist Party ya Zanzibar ZNP kulikuwa na big chunk ya wanasiasa wa Nationalist Party ambao walikuwa ni waumini wa Pan-Africanism kwa sababu ya influence pia ya Gamal Abdel Nasser wa Egypt. Na ni muhimu sana, mimi narudia tena kwamba tukamsome, pick few books zake na vitabu vyake ni vidogo, hana mabuku makubwa, maana mwenyewe haiti vitabu, anaita mabuku. Lugha ya kina Ghassani ya Wazanzibari wa miaka ya 60, ingawa Ghassani ni kijana, lakini Wazanzibari wa miaka ya 60 wanaita mabuku, hawaiti vitabu. Abdulrazak, vitabu vyake au mabuku yake ni vidogo vidogo, maximum 200 300 pages, nadhani kimoja tu ndio kina 400 pages if I'm not mistaken. Lakini vingi ni vidogo, unaweza kukisoma in a week ukimaliza, kama ni fast reader in 3 days ukakimaliza. Ukikisoma utamjua kwa nini dedication yake ni kwa Afrika. It has nothing to do na kuukataa Uzanzibari. Hajawahi kuukataa Uzanzibari. Abdulrazak aliondoka Zanzibar, lakini Zanzibar haikumuondoka. Ni muhimu sana kulifahamu hili Lienda, ni muhimu sana sana sana, na tusilidogoshe. Na yeye mwenyewe kwenye lecture zake amekuwa akisema kwamba ni it's very dangerous kuchukua kitu very complicated ukakireduce into sound bites. Na kuna one of the lecture ilikuwa shared leo kwenye Twitter kwa wale ambao mliona, kama 6 minutes hivi, ambayo anaelezea namna ambavyo wazungu kuna kitabu kimoja mtu kaenda Zanzibar kapiga picha akasema this is Arab Quarter, just because when ile picha inachukuliwa kulikuwa kuna wafanyabiashara wa Kiarabu wakati wa monsoon wamefika Zanzibar.
Then akaconclude, lakini akaanza kueleza hii, hapa kuna Muhindi, hapa kuna Msomali, hapa kuna Mwafrika, hapa kuna nani. So it is very dangerous, na ndo kama Chimamanda huwa anasema the danger of single story. It is very dangerous kupunguza, kureduce a complicated issue into soundbite. Ndo kama tunavyofanya mjadala mkubwa wa Abdulrazak sasa hivi, sadly, it's not about kazi zake, it's not about vitabu vyake, it's not about maudhui ya vitabu vyake, it is about ni Mzanzibari, ni Mtanzania, ni Mwingereza na kadhalika. You know, it's not about that. Yani ni muhimu sana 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 tujaribu kuingia kwenye maudhui yake. Maybe ilienda siku nyingine utaweza kuweka hiyo, na pia ni muhimu pia kutumia nafasi hii ya Abdulrazak kama wengine ambavyo wamesema, kuangalia umuhimu wa the diaspora. You guys, you have to remember how Kenyans claimed Obama. Obama was not even born in Kenya. Abdulrazak was born in Zanzibar and ameondoka Zanzibar akiwa na miaka 20. Obama was not even born in Kenya. And look how Kenyans, how the Luos claimed him. You know, we should not leave this. We have to celebrate this and we have to use it for debate to tell the government, see how diaspora wanavyotupa sifa na umuhimu sasa wa kwenda kwenye massive reforms tunazozitaka kama dual nationality na kadhalika. Kwa hayo ndo nataka niseme kuhusiana na hiyo dedication yake kwa Afrika, ni kwa sababu he is a pan-Africanist kindakindaki.
Asante, asante Mheshimiwa Zitto Kabwe, kiongozi wa chama. Nina swali. Mpo nje ya serikali, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tuassume mpo serikalini. Abdulrazak Gurnah mwenye asili ya Uzanzibari lakini hana pasipoti ya Tanzania ameshinda tuzo ya Nobel. Mngefanya nini kwa manufaa ya taifa na kwa manufaa ya kizazi cha Watanzania? Hilo swali la kwanza. La pili, tunawezaje kumrejesha Gurnah kwenye ardhi ya Tanzania awe kama Zitto Kabwe, awe kama Godbless Lema? Hayo maswali yangu mawili. Mheshimiwa Zitto, tafadhali respond.
Kwanza hili la pili, hatupaswi kumfanya Abdulrazak kuwa kama Zitto au kuwa kama Lema. Abdulrazak anabaki kama Abdulrazak. Muhimu ni kwamba tunatambua kwamba ardhi hii, ardhi ya Zanzibar, mtoto wa Malindi, mji mkongwe, ameweza kushtua dunia. Hilo ni la muhimu na ni muhimu sana for the coming years jambo hili kufahamika, na linaweza tu kufahamika kwa vitabu vyake kusomwa, vitabu vyake kutafsiriwa, yaani watu wajitokeze watafsiri kwa Kiswahili, visomwe kwenye mashule na kadhalika. Lakini nitoe tu tahadhari, na nilisema hapo mwanzo, maudhui ya vitabu vya Gurnah yana kwa upande wa watawala especially watu wa mapinduzi mapinduzi yale, yana ukakasi, sio vyote, baadhi. Kwa hiyo na hatulazimishi vyote visomwe, sio lazima. Hata vitabu vya Chinua Achebe au vya Wole au vya Ngugi hatuvisomi vyote. Hata vitabu vya Shafi, Adam Shafi, mwandishi mwingine bora kabisa Zanzibar kutoa katika kipindi hiki ni Kuli ndo nakumbuka, sijui kama Vuta Nikuvute imesomwa kwenye mashule, ila sisi wakati tunasoma tulikuwa tunasoma Kuli tu, lakini ameandika vitabu vingi. Kwa hiyo angalau vitabu ambavyo tunaweza tukafika a compromise visomwe kwenye mashule kama ambavyo tulivyosoma The River Between, Kama tulivyosoma No Longer at Ease, kama tulivyosoma Is It Possible. Kuna nyakati kina Lyenda ni vijana bado, enzi zetu sisi wazee, ulikuwa unaweza ukataja vitabu vinane vya fasihi vya sekondari kwa mfululizo, hupati cha Mtanzania hapo. Kwa mfano utasema "Is it possible for an African child to cross the river between while singing of song of Lowino and there is a great pond ahead."
Weep not child, weep not child, weep not child.
Eh? Ehe. Yeah. Kwa hiyo mimi nachokisema ni kwamba ni lazima sasa tuanze advocacy ya vitabu vya Abdulrazak kusomwa. Sasa kama watawala wana mashaka, basi tuchague, na wengine tunaweza tukawasaidia vitabu gani vya kuchagua kuwa vya kiada au vingine vinakuwa ni vya ziada, viwepo tu, lakini pia ni challenge kwa watu ambao ni wafasiri wazuri. Tuna mtu kama aliyekuwa mbunge wa Malindi, Ali Saleh ni mfasiri mzuri wa kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili. Wachukue pia challenge, wapate haki za ufasiri, tunaweza tukasaidiana nao wasipate, ili baadhi pia ya vitabu vitafsiriwe kwa Kiswahili. Hiyo ndio ambayo itafanya Lyenda Abdulrazak kuweza kusomwa na vizazi na vizazi, kama jinsi ambavyo tumeweza kunarrate hapo vitabu ambavyo tumevisoma miaka mingi huko kwa mtiririko, tuweze pia kusoma Paradise, tuweze pia kusoma By the Sea, tuweze kwa kusoma Desertion, tuweze pia kusoma The Gravel Heart, tuweze pia kusoma kila kitabu ambacho ndugu yetu amekiandika. Sasa turudi kwenye swali la kwanza. Sisi tungua serikalini sasa, umetuuliza, umetupa challenge, mi na Lema. Sasa Lema atajibu anavyoona yeye. Kwanza Lyenda, ni muhimu sana tuondoke kwenye muktadha wa serikali kumfanyia mtu, kwa sababu ni muhimu serikali au Abdulrazak ye mwenyewe kusema angetamani nini. Mi nitawaeleza, ni mwaka ya 2019 nilikutana na Mzanzibari, lakini ni raia wa Omani, ana asili ya Zanzibar, amezaliwa Zanzibar, amekulia Zanzibar, amesomea Zanzibar, akaondoka pia akaenda Oman. Sasa hivi ni mmoja wa matajiri wakubwa Oman. Anamiliki kampuni ya mafuta ambayo turnover yake kwa mwaka, yani mapato ghafi, ni ya dola bilioni 7. Mimi aliniambia kitu kimoja tu, aliniambia, "Zitto, kweli mnashindwa kutupa heshima ya mimi nachokitaka ni nikifika airport Zanzibar nisionekane Mwomani, nisionekane mgeni. Hiyo tu sitaki mimi, siji huko tawekeza na amewekeza na mahoteli Zanzibar, tawekeza nitafanya nini, lakini nataka ile heshima kwamba akija Mwomani Mwomani na Mwomani mie, basi nikifika nijidai kama nimefika nyumbani." Watu hawahitaji mambo makubwa, wanahitaji ile recognition kwamba wao hapa kwao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwauliza. Sasa serikali ingefanya nini? Moja, debate tulionayo hapa inatuonyesha umuhimu wa Tanzania na Wazanzibari. Tena Wazanzibari wako wengi walioko nje. Mbili, kwa kweli siku ile Nobel Prize imetangazwa, mimi ningekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesho yake ningemuomba rais wa Zanzibar liitwe baraza maalumu la mji Zanzibar, wa madiwani wa lile baraza la mji Zanzibar wa utazame mtaa ambao Abdulrazak amekulia na kuupa jina la Abdulrazak Gurnah Street, na itangazwe na iandikwe na iwe ni sehemu Ya watalii wa Mji Mkongwe wanapopita Zanzibar wapite kama ambavyo pale Mji Mkongwe kuna eneo ambao unapita kwa yule Mercury, ambaye pia ni Mzanzibari, ana historia kubwa. Kuna sehemu kama kimemorial hivi, lakini sio kikubwa, lakini angalau a street to be named immediately, na hiyo ni recognition kubwa ambayo unaweza kumpa raia wako kwamba vizazi na vizazi vitaweza kumkumbuka na watajiuliza, watapita, watasema hapa huu ni mtaa wa Abdulrazak Gurnah. Na ni kwa nini huu mtaa ni Abdulrazak Gurnah? Huyu ni Mzanzibari wa kwanza, ni Mtanzania wa kwanza, ni Mwanaafrika Mashariki wa kwanza kushinda tuzo ya Nobel ya fasihi. Hivyo ndivyo ambavyo mimi ningefanya.